Illa liman tafaq ifia di protection. Sababu wangu Kiarabu hicho.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa kwamba tayari umeshabonyeza alama ya kengele na alama ya subscribe ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Bana, bila kuchelewesha na kupoteza muda, tunafahamu burudani kubwa zaidi ambayo iliweza kufanyika kwa siku ya jana CAF, ambayo aliweza kuifanya mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumza Diamond Platnumz, ambaye siku ya jana alifanya makubwa zaidi na aliweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava. Bana, watu walienjoy performance, ilikuwa ni kubwa, ni kali, yenye ubunifu mkubwa zaidi. Lakini kwa jinsi ambavyo jamaa aliingia kwenye show, alivyoanza bana, alifungua kwa staili, kwa ubunifu mkubwa zaidi naweza nikasema, kwa sababu jinsi alivyoingia, madansa walivyoingia na jinsi walivyolitawala jukwaa, kiukweli alionyesha ubunifu mkubwa tofauti pia na show nyingine ambazo jamaa alishawahi kuzifanya. Namzungumza Diamond. Utafahamu na kama unavyotazama show hiyo, jamaa aliingia na madansa alivyofungua, lakini alivyokuwa na perform, show ilikuwa ni ya kibabe na kiunyamwezi zaidi. Utakumbuka kwa siku ya juzi usiku, yani kuamkia jana, Diamond aliweza kuposti pia TBT yake, yani ya mahojiano ambayo alifanywa na kituo cha Clouds, ambapo alionyesha bana mambo alipotoka na akasema hapa ni bila kupambana nisingefika hapa. Akamwonyesha kipindi hicho Mose Iyobo ni yuko very young, lakini pia akaonyesha pia na madansa wengine walikuwa ni wadogo zaidi, na Diamond mwenyewe alisema au madansa ndo wanamfanya yeye kuwa Diamond. Lakini kwa siku ya jana pia tuliona pia performance ilikuwa ni kubwa, nzuri, yenye ubunifu na ni kali zaidi. So nikasema nikusogezee hii, lakini wakati wetu tulikuwa tunazungumzia pia kuhusiana na performance hiyo kubwa zaidi ya mtu mzima Nasibu Abdul. Kuna watu mbalimbali pia ambao na wao waliweza kukosoa. Mmoja kati ya watu ambao waliweza kukosoa, Mwijaku pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikosoa sana juu ya performance ambayo mshikaji aliweza kuifanya. Binafsi mimi sikuona kitu ambacho Diamond tunamdai kwenye performance ya jana CAF. Alifanya makubwa na aliperform kwa uwezo wake mkubwa zaidi, kwa sababu hatujawahi kushuhudia performance kama ile kutoka kwa Nasibu Abdul. Na sio tu kwa Diamond, hata wasanii wa Afrika ni mara chache zaidi kuweza kuperform kwa staili kama ile. Labda tushazoea kwa ndugu zetu Ulaya huko ndio performance zao tunaziona zinavyofanya, lakini kiukweli maua yote yaende kwa Nasibu Abdul. Lakini baada ya kumaliza show aliweza pia kuwasiliana na mpenzi wake Zuchu, wakawa wanaongea video call, lakini Zuchu mwenyewe aliweza kuscreenshot pia na akaposti pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Diamond pia naye mwenyewe aliscreenshot na yeye akaposti pia kwenye Instagram yake, kwenye Insta story yake, kuashiria na kuonyesha kwamba kule alipotoka. Sasa kwa yale mahojiano ambayo Diamond alikuwa anafanyiwa miaka ya nyuma kidogo tofauti na sasa hivi ni haya hapa. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuatilia bana kila siku ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Angalia mahojiano ambayo Diamond miaka hiyo alikuwa anafanyiwa, alichokizungumza na uhalisia wake wa sasa hivi jinsi alivyo.
Kubwa sana usiku wa leo.
Niwalete Wasafi wangu hapa.
Wasafi wako wapi? Wasafi wote wako hapa. The time we have been waiting for. Diamond ameshafika. So moja kwa moja, let's get the party started, right?
Yeah, niseme kitu kimoja, niko na wanyama wangu, niko na Wasafi. Niko watu wanaosababisha mimi niwe Diamond, niwe mkali katika stage, katika nini. Kushoto kwangu anaitwa Ramadhani, hapa na Mohamed Dumi, huku na Moses Kunambi
Okay.
Mose Iyobo.
mnyama, hapa na Emmanuel Platinum Plus juu.
So, we ready?
We ready to go right now.
Okay. So wakati ndio huu hapa, kama ulikuwa unatazama, huu ndio wakati umefika. Let's get ready for the show.